Ni kweli kabisa. Umejuaje?
Nimejuaje?
Umejuaje? Umejuaje?
Na unashangaa sana nimejuaje?
Au unanijua unanidanganya?
Kujulia wapi?
So umejuaje mambo yangu? Umejuaje?
Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mungu anaenda kuachilia ushindi mpya kwako.
Amen.
Kuanzia leo paenda kuwa na tumaini jipya la kuinuka. Kwa maana unapata mtaji. Kwa hiyo mtu atakutafuta.
Amen. Amen.
Japo ulikuwa una namba, unaona kama vile ulikuwa umepitia namba 2 mpaka sasa hivi 0656. Ilikuwa ni namba ya Tigo. Alafu kuna 0717 14.
Marafiki zangu wanaishi London. Ndio wana hizo namba.
Sasa kama naona kwamba ukitafutwa, lakini namba ulionao sasa hivi sio namba ambayo uliokuwa nayo nyuma.
Nilibadilisha kwa sababu sikutaka mume wangu anitafute tena.
Jesus. Can I prophesy? Are you ready today? Una watu wengi sana sahihi. Hadi leo unao watu sahihi.
Ni kweli nao, lakini nawaogopa kwa sababu sitaki kupitia yale niliyopitia.
Naogopa. Pole.
Asante.
Huyu pastor hapa anaitwa Salome.
Alinisemesha wakati niko nje naingia nikiwa nakutafuta sana. Nimehangaika kukutafuta, nimetumia pikipiki 8 mpaka nimefika hapa.
Pikipiki 8 mpaka umefika hapa leo.
Ndio, muulize anajua.
Jesus. Amani. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Angalia, kumbe leo ni siku yake, amepotea, ametumia pikipiki 8. Asikufika kwenye ibada leo ni muujiza. Kama uko hapa leo ni siku yako. Kama uko hapa, shetani hata kwepa huu mkuki wa leo, hata kwepa hii nguvu ya leo, hata kwepa huu upako wa leo. Neema mpya inafungua kila kitu katika jina la Yesu. Jesus. Kwa hiyo umetumia pikipiki 8
Pikipiki pale chini wananipeleka kule kwenye ile madhabahu zile za ile mabati ya South kule juu, nikanambia mimi naogopa nirudishe.
za huko juu.
Nimehangaika, nikamkuta huyo anti na yeye anaingia, nikamuita na kijana mmoja amevaa shati ya red maroon yule kule.
Sasa njooni mliomsaidia, njooni.
Yule kule. Simjui, ndo nikawaona.
Au kisa njooni anakuja huyo. Abudiwa, just more. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili. Thank you Jesus. Kwa sababu umefanyika sababu. Mimi hii ni ya kwangu, ni mimi ambao namsihi Mungu kwenu. Mungu hajaniambia juu yenu. Lakini kwa sababu umefanyika uokozi ambapo adui alikuwa na yuko, unajua hivyo. MGP Ministries leo ombi ambalo hata wale waombaji wangu huwa nawapa na watendakazi huwa nawapa, huwa sio kuomba kwamba upako usionekane leo au adui asizuie. Huo ombi ambao tunalombaga, kila aliyekusudiwa, kila anayehitaji kuja, adui asiweze kumzuia. Kwa maana upako hapa ndani hujawahi kukauka. Kwa maana hatujawahi kupoa kwenye maombi. Sijawahi kupoa kwenye maombi. Na sitaka kuja kupoa katika jina la Yesu. Maana yake shetani anajua akiingia hapa ndani, akijichanganya akaingia tu basi hapa ndani, the case is over. Okay. Come on, come on, come on. Come on. Hey, what are you? Come on. Toka ndani. Come on. Huh? Who are you? Toka. Come on. Wewe nani? Huh? Who are you? Fire. Come on. Come on. The name of Jesus Christ. Upokee double portion kama ulivyofanyika sababu ya yeye kupata neema hii. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it in a multiple way. Kwa kuzidi, hawatakuzuia kifedha, hawatakuzuia kiuchumi, hawatakuzuia kila mahali. Wewe na nyumba yako, na familia, na ndoa yako, na take it, power, power. Jesus mighty name. Leo ni siku yako mama. Mungu anaenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Paenda kuwa na mwanzo mpya tena.
Amen.
Paenda kuwa na tumaini jipya tena.
Amen.
Huyu mwanaume achana naye na msamehe. Sawa eh? Kwa maana kuona uko umedhulumiwa hata mpaka vitu vyako ambavyo ulikuwa umeviweka.
Ni kweli kabisa. Umejuaje?
Eh? Umejuaje?
Umejuaje?
Eh?
Umejuaje?
Can I prophesy?
Huyu alikuwa amini manabii. Jana alisema kwamba aamini manabii kwa sababu hajawahi kutabiriwa kitu cha ukweli. Nikamwambia njoo madhabahuni kwetu siku ya kesho, Mungu atasema na maisha yako. Na namshukuru Mungu maana amekuja leo. Karibu.
Eh?
Ni kweli jana nilienda kwenye hiyo juzi tangu ile mkutano iko railway, na alikuwa mtu mzuri kwangu, anakuja kukaa na mimi karibu na Pendo. Akanikaribisha huyo Pendo na huyo akiwa. Nikasema mimi siwaamini kwa sababu nimeenda sehemu nyingi na hamna mtu ameniambia ukweli. Lakini mimi sijuani na wewe na sasa umesema ukweli.
Umesema ukweli. Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Ay, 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 ay.
Zoom.
Kwa hiyo manabii wote waliokutana nao kwamba wanakutabiria uongo.
Sijawahi, wengine wanani scout, wananitaka. Kwa hiyo siwaamini, lakini nakushangaa wewe au unanijua?
Zoom Major, zoom Major.
Meja.
Prophesy, Major prophet.
Au labda ulimueleza huyu pastor mambo yako kama
I swear mimi simjui, sijawahi hata kumuona zaidi ya hiyo uwanja jana.
jana ndo ulimuona uwanjani reli.
Muulize, mimi simjui. Hata huyo dada Pendo simjui. Ana mtoto mdogo alinipenda sana. Nikiwa napita ananikumbatia, ndo tulianza urafiki kwenye hiyo mkutano. Mimi simfahamu.
Na unashangaa sana nimejuaje?
Au unanijua unanidanganya?
Kujulia wapi?
Sasa umejuaje mambo yangu? Umejuaje?
Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Popote pale alipo Roho Mtakatifu, anafahamu yote ya sirini yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Na anavyoyafunua hivi, maana yake ndivyo jinsi anavyofunua ushindi wako na ushuhuda wako.
Yes. Na hata jana nikiwa naongea kuhusu watabiri, nilikuwa jana jioni nikiwa naongea kuhusu hao watu wa kanisa. Nilichukia na huyu akawa ananiambia usichukie, Mungu atakuonekania. Si ni kweli?
Nilimwambia jana ya kwamba Mungu atakuonekania, njoo kwenye madhabahu yetu siku ya kesho.
Lakini sikia sorry, hakunielekeza na wala hakunipea namba. Lakini alishangaa na sweti na niko hapo nje.
Amen.
Wow. Jesus! Unaweza kumwongezea Yesu makofi ya sifa anayefanya haya yote. Mungu wa kweli yuko mahali hapa.
Kitu kingine uniombe, nawachukia sana wanaume.
Wanaume.
Nawachukia kutoka my bottle heart, siwapendi.
Kwa nini?
Nawachukia sana.
Kwa nini?
Nilijiheshimu sana, mume wangu alinipata kwa shida sana.
Ndio.
Na alinitenda sana vitu vibaya. Kwa siwezi kuwa na mwanaume. Naomba tu mwambie Mungu anisamee. Kwa sababu nawachukia sana.
Oh.
Sana.
Basi kuanzia leo Mungu atakusamehe na atakupa tena upendo mpya.
Inawezekana. Inawezekana.
Kabisa, inawezekana.
Sijui kama hii roho inaweza, niko na kitu cheusi hapa kinanitesa. Sijui kama naweza kuwa kama zamani. Siwezi.
Inawezekana. Mungu aliyeyafunua haya yote, ikiwa ndo umekata tamaa mpaka kwa manabii umeona hamna suluhisho, ila Mungu ameweza kusema haya yote. Na mimi sikufahamu, sijawahi kukuona. Na huwa mimi mjini, mimi sikai mjini.
Kwanza tangu hii mwaka imeanza sijawahi kwenda kanisani, lakini nimeenda Shalom.
Zaidi ya mara 5.
Peke yake kwa mwaka huu.
Sijaenda kanisani kwetu, mimi ni Mlutheran, sio Muislamu. Na naitwa Switi.
Basi kuanzia leo utakuwa sweet. Sawa eh? Kwa sababu moja kati ya tunda zuri ni apple na apple ni sweet. Okay, nakupa tunda hili la apple, nakupa na hii ndizi sukari. Nafikiri ndo sukari eh? Kwa sababu jina lako ni sweet. Kila mahali patakuwa sweet tena kuanzia leo. Sawa eh? Kuanzia leo. Na kuanzia leo ili ni tunda, kutakuwa na kuzaa na kuongezeka kwenye maisha yako kuanzia leo.
Amen.
Pastor Salome njoo. Salome njoo. Mkumbatie. Speak a blessing to our life. Unastahili. Unastahili. Bwana Yesu. Bwana Yesu.